Bado kuna changamoto kadhaa tunazokabiliana nazo watu wenye ulemavu ambazo zimekuwa kikwazo kufikia huduma za kijamii pamoja na kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Changamoto hizo ni kama zifuatavyo. Moja, Chama cha Walemavu mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake kukosa pesa za kununulia bima ya afya kutokana na changamoto za kipato. Mbili, mabaraza ya watu wenye ulemavu kukosa bajeti ya kuendesha vikao vyake, hivyo kushindwa kukaa kama sheria ya watu wenye ulemavu inavyoelekeza. Tatu, ofisi ya mkoa kukosa usafiri wa kuwafikia walemavu wengi kama ilivyotarajiwa, hivyo tungeomba utusaidie bajaji ili tuweze kuwafikia walemavu walio wengi ambao wengi wanakaa katika maeneo ambayo ni vigumu kuwafikia. Bajaji inatuwezesha kuingia hata katika maeneo ambayo yako vichochoroni yasiyokuwa na usafiri wa uhakika. Nne, kukosekana kwa vifaa vya ofisi inatukwamisha katika utekelezaji wa shughuli za kila siku. Na mwisho, CHAWATA mkoa kuwa na SACCOS itakayotuwezesha kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu hapa mkoani.
Nichukue nafasi hii kumpongeza sana mdau wa maendeleo ndugu Ndele Mwaselela kwa kazi kubwa na nzito anayoifanya katika kuhudumia watu wenye ulemavu. Kwa kweli binafsi nimekuwa nazungumza kila siku kwamba chama cha walemavu peke yake ni kisiwa, si kisiwa, kwa maana kwamba hakiwezi kufanya mambo yake yenyewe bila kutegemea wadau mbalimbali. Na watu wenye uwezo, wenye moyo, wenye uwezo wapo wengi, lakini wenye moyo ni wachache, mmoja wapo akiwa ndugu Mwaselela. Kwa sababu swala la kuwa nacho ni swala lingine na swala la kutoa ni swala lingine. Inatokana na imani ya mtu na jinsi gani mtu anaguswa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Ndugu mgeni rasmi, katika risala iliyosomwa imetaja baadhi ya matatizo, changamoto zinazowagusa watu wenye ulemavu. Mimi naomba niongezee vitu vichache tu. Kimojawapo, ndugu mgeni rasmi, ofisi zetu hizi za watu wenye ulemavu, narudia tena, zenyewe haziwezi kujiendesha na zina changamoto nyingi sana. Na kitu kingine ambacho ni kikubwa nachokiona ni ukosefu wa vifaa vya kujimudu au vifaa saidizi. Ndugu yangu hapa aliyetoka hapa kwenye jukwaa, nadhani mmemuona. Sijajua kama yeye kweli kwa mazingira yake ana msaada wowote, kwa maana kwa hali yake aliyonayo anahitaji kuwa na kiti mwendo ambacho kimsaidie yeye kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na wanaohitaji ni wengi. Kuna watu wanahitaji crutches kama zinazotumia mimi, ni gharama. Kuna watu wanahitaji miguu bandia, kuna watu wanahitaji mikono bandia. Unaona? Kuna watu wanahitaji baskeli. Hivi vyote ni gharama. Kwa sisi, kwa hali zetu za kiuchumi, watu wenye ulemavu hatuwezi kumudu bila kupata wadau wa maendeleo, mmojawapo ukiwa wewe ndugu Mwaselela. Kwa kweli nazungumza kwa hisia kubwa sana sana tu. Niseme tu kwamba ndugu Mwaselela, unachokifanya, sisi watu wenye ulemavu hatuna uwezo wa kukulipa. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidishe kile utakachokitoa kwa faida ya watu wenye ulemavu.
Leo mimi mmenipa vitu vingi, lakini nilikuwa nafikiria nifanye nini. Mwanzo mnasema filamu inazindua, mnasema tunataka tuzindue filamu ya watu wenye ulemavu. Kichwa cha habari mnasema fursa za walemavu. Mimi nilianza kwanza na sera ya Rais Magufuli kwamba labda tuanzishe kiwanda cha ushonaji wa nguo. Ndio maana leo nimeamua kukabidhi cherehani 5 hizi za kuanza nazo. Hizi cherehani ni mali ya chama. Fedha ikipatikana iende kwenye chama. Hayo mko mnaongea na nyie mkasimamia hizo fedha sasa. Kwa hatua ya kwanza, mwenyekiti taifa, ni kuanza kuwafungulia kiwanda cha watu wenye ulemavu kwa kuanza na hizi cherehani 5. Na kazi ya kwanza ndawapima mwenyewe. Kazi kubwa mtapewa kutoka shuleni kwangu. Kwa hiyo mmeona nawapa nyenzo, lakini nawapa na kazi ya kufanya. Sare za shule.
Hela zile za sare za shule. Manake raha ya mtu baba bora anawafundisha watu wake kuvua samaki. Kwa hiyo ninaamini kwa kuwapa hizi, na nyinyi siku ile mlinithibitishia kwamba wapo mafundi. Hiki ni kiwanda cha kwanza na mteja wa kwanza ni Ndele Mwaselela. Mteja wa pili ndaamini mimi nikitoka hapa ndaongea na mkuu wa mkoa, ndamwambia mimi nimenunulia cherehani 5, kiwanda cha kwanza kimeanza mkoa wa Mbeya kwa watu wenye ulemavu. Si ajabu Tanzania ndio tunaanza sisi wa kwanza. Kwa hiyo ninaamini hatua ya kwanza tumefanya hii ya kuanza kuwapa hiki ambacho mtaanza kuzalisha hivi karibuni. Kwa hizi cherehani nazikabidhi leo na mmeziona, nimesema zije huku mbele asije akasema mtu ni za mtu fulani. Hizi ni zenu, chama cha walemavu mkoa wa Mbeya. Kuanzia sasa tunawakabidhi. Lakini kingine, mimi ninaamini uchaguzi utakaofanyika mwaka huu, vyama vyote vitatenga namna bora ya kuwahudumia watu wenye ulemavu Tanzania nzima. Na mimi nivitake nitoe wito kwa vyama vyote, wagombea wake wote, kwenye ilani watakazozinyadi, kama hawatasema walemavu msiwachague. Kwa hiyo hakikisheni mnasikiliza vizuri sera zao, muone ni sera ambazo zitawabeba vile vile watu wenye ulemavu kwenye kata, kwenye majimbo na kwenye taifa. Huku juu hatuna wasiwasi sana, sababu yupo jemedali Rais Dr. John Pombe Magufuli anaenda kupewa awamu nyingine kwa kishindo. Kwa tunaamini yeye ameongeza na ataongeza fursa kwa sababu alitujali. Mimi wito wangu kwa wabunge watakaochaguliwa na madiwani, wakaongeze fursa na kawaanzishe michakato ya kufungua milango ya mafanikio kwa watu wenye ulemavu. Ni aibu watu wenye ulemavu hawafiki 200 wanalalamika vibaskeli. Ni aibu watu wenye ulemavu hawajafika 200 hawana hata vyerehani havifiki 20. Hiyo ni aibu, na hii aibu iishe sasa. Vile vile mkatengeneze fursa za watu wenye ulemavu. Kwenye kata kule mkaweka kila kata kiwanda kimoja cha cherehani, wakashona nguo, mkawapa tenda za shule za msingi zile za Rais Magufuli amezijenga nyingi. Hawa watu watajiendesha wenyewe, utakuwa umewawezesha. Kule kwenye kata mkawajengea cafeteria, mama ntilie kadhaa wakawepo, mkawapa fursa ya miradi. Mimi naamini mama yangu alikuwa na mtaji wa 10,000, leo hii mimi Mwaselela namiliki shule nyingi, na leo nawezesha watu wengi kwa shilingi 10,000 ya mama yangu ya mtaji wa kuuza supu. Mimi naamini ukiwa na imani utafika tu. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba watu wenye ulemavu ni watu muhimu sana, na ikifika mahala taifa likawagundua au likawathamini kama Rais Magufuli alivyowathamini, na huku chini wakashuka, tutaenda vizuri zaidi. Mmeniambia mambo mengi, lakini naomba niende kwa haraka. Mimi ni washauri jambo lingine, pamoja na uzinduzi huu wa filamu, mimi nawashauri muanzishe wimbo wa mambo makuu aliyofanya Rais Magufuli. Kabla ya kampeni huo wimbo utoke, na mimi ndaununua huo wimbo kwa milioni 2. Mwatafute wataalamu, anzisheni wimbo ambao utapigwa kwenye vyombo vya habari kuhamasisha, kuonekana kwamba na nyinyi watu wenye ulemavu mmemuunga mkono Rais Magufuli, hata kwa kupaza sauti zenu. Yasemeni mazuri aliyosema Rais, aliyofanya Rais Magufuli kwa njia ya watu wenye ulemavu mkayafanya, ninaamini yatawafikia watu wengi, na ninajua fursa zitafunguka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninaamini leo ni tarehe 2, ikifika tarehe 10 huo wimbo utakuwa umetoka vizuri, umefanya shooting vizuri. Ninaamini na sisi tutawasapoti huo wimbo upigwe kwenye vyombo vya habari, huo wimbo utakuwa ni mzuri sana. Mimi naamini fursa ziko mikononi mwetu, na Mungu ametujalia vipaji, na nyinyi vipaji vyenu ni vikubwa sana. Nafikiri nimemwona huyu ameimba wimbo wetu hapa wa ndio maana tuinzile, ndio maana tuinzile maana tumekuja. Ameimba, nikasema sasa anaimba vile nani. Huyu nampa kidhibiti mwendo. Umeita nini? Kiti mwendo leo hii hapa hapa.
Huyo nimetoa hela yake, iko hapa hapa, namkabidhi na sitampa fedha. Wapo watu hapa ndawapa. Kiongozi yuko wapi? Yuko pale. Utamnunulia kidhibiti kinini? Kitimwendo, utamkabidhi kwa niaba yangu kesho, kwa sababu mimi sitakuwepo. Kwa hiyo nitakupa fedha umpe Leonard, anaitwa Leonard nani? Nyagawa. Wengine nitaendelea kuwatafutia taratibu.